Afya njema ni msingi mkubwa wa maendeleo katika taifa. Nchi ambayo wananchi wake hawana afya njema kamwe haiwezi kupata maendeleo. Hii ni kwa sababu mwananchi asiye na afya njema hawezi kushiriki kwenye shughuli za ujenzi wa taifa kama vile kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara, lakini pia kufanya kazi ofisini, viwandani, migodini na kadhalika. Na kama atashiriki, basi mchango wake utakuwa mdogo sana. Hii bila shaka ndiyo sababu awamu zote za uongozi wa nchi yetu, kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne na sasa awamu ya tano, zimekuwa zikiweka mkazo mkubwa katika kuboresha huduma za afya hapa nchini. Na mimi leo nafurahi kuja hapa Mloganzila kufungua hospitali hii ya taaluma na tiba ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shiriki cha Muhimbili. Kama ambavyo mmesikia, hospitali hii ambayo ilianza kujengwa mwezi Machi 2014 na sasa imekamilika. Na ni hospitali kubwa ya kisasa, ina uwezo wa kulaza wagonjwa 571 na kuhudumia wagonjwa wengine wa nje. Ujenzi wake pamoja na vifaa umegharimu takriban dola milioni 94.5 sawa na shilingi bilioni 206.7. Kati ya fedha hizo serikali yetu ilitoa dola za Marekani milioni 18 sawa na shilingi bilioni 39.4 na kiasi kingine cha dola za Marekani 76.5 sawa na takriban shilingi bilioni 167.3 ni mkopo wa masharti nafuu kutoka kwa marafiki zetu wa Korea. Napenda nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali ya Korea kwa kutolea mkopo huu ambao ni mwepesi na kuweza kujenga hospitali hii. Asante sana Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa viongozi, kukamilika na kufunguliwa rasmi kwa hospitali hii ya Mloganzila ni sehemu tu ya jitihada kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano za kuboresha huduma za afya hapa nchini. Tangu tumeingia madarakani miaka miwili iliyopita, tumejenga na kuboresha miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma za afya. Tumejenga vituo vipya vya kutoa huduma za afya vipatavyo 268 na hivyo kufanya nchi yetu kuwa na vituo vya kutoa huduma za afya zipatavyo 7,284. Vituo vingine vya kutoa afya vinaendelea kujengwa sehemu mbalimbali nchini, ikiwemo ujenzi wa hospitali za mikoa mipya ya Njombe anakotoka Mheshimiwa Spika mstaafu, Geita, Katavi na Simiyu. Sambamba na ujenzi wa vituo hivyo vipya, hivi sasa tunaviboresha vituo vya afya 170 kwa gharama ya shilingi bilioni 161.9. Hii ni kuviwezesha kutoa huduma za uzazi wa dharura. Lengo la uboreshaji huu ni kupunguza vifo vya mama na mtoto kutoka wastani wa vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000 vya sasa hadi tufikie angalau vifo 292 kwa mwaka 2020. Kwa hiyo katika kila 100,000 kuna wakina mama average huwa tunapoteza 556. Hiki ni kitu kibaya na kinaumiza sana.
Hapa leo katika hospitali hii kuna changamoto zimesemwa, lakini ni imani yangu kama walivyosema mawaziri kwamba kama walivyosema wahenga, kwenye udhia weka rupia. Kwa ni imani yangu kwamba ukituongeza rupia, zile udhia zilizoko hapa kwenye hospitali tutaweza kuziondosha. Lakini pia zile udhia ambazo ziko kwa wananchi pia kwa mwendo huu tunaokwenda tutaweza kuziondosha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na kwa niaba ya wanawake wa Tanzania nitumie jukwaa hili nikushukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Umetupunguzia mambo mengi yaliyokuwa na udhia. Lakini nataka nikuahidi, ukituwekea rupia na kuahidi nitasimamia ipasavyo kuondosha zile changamoto zilizoko hapa. Nitakuwa Mloganzila sasa hivi na halafu kuona kwamba changamoto ya umeme inaondoka, Changamoto ya maji inaondoka, changamoto nyingine zilizotajwa hapa zinaondoka. Mheshimiwa, na kuomba katika usimamizi wa rupia zetu za ndani, basi tutupie jicho la heri.
Hospitali hii sio heshima kwa chuo bali pia kwa nchi yetu, kwani ndio hospitali ya kwanza iliyo katika ngazi ya juu zaidi iliyojengwa ili iweze kutumika kwa taaluma na tiba chini ya chuo hapa nchini. Mheshimiwa Rais, pamoja na chuo chetu kuwa kikongwe katika kufundisha wataalamu wa afya, bado uwezo wa chuo wa kudahili wanafunzi katika fani za afya ulikuwa haukidhi mahitaji ya taifa. Na Mheshimiwa Rais, hii ni kwa sababu eneo la chuo katika kampasi ya Muhimbili pale Upanga ni finyu na hivyo alikuweza kuruhusu upanuzi zaidi. Katika kutafuta jinsi ya kupanua chuo, mwaka 2006 serikali ya Jamhuri ya Tanzania ilimilikisha chuo hiki eneo la hapa Mloganzila lenye ukubwa wa ekari 3800 kwa ajili ya upanuzi wa shughuli za chuo hususan katika kuzalisha wataalamu wengi zaidi wa kada mbalimbali za afya, pia kuongeza programu nyingi za afya hapa chuoni. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Wakala wa Serikali Mtandao IGA kwa ushauri, miongozo waliotupa katika kuimarisha mfumo huu hapa hospitalini. Mheshimiwa Rais, mafanikio na maendeleo haya ya kujivunia tunayoyaona siku ya leo yasingepatikana bila uelewa, ushirikiano na misaada kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa niaba ya uongozi wa chuo na baraza la chuo, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zetu za dhati kwanza kwako Mheshimiwa Rais kwa juhudi zako binafsi katika kuwezesha upatikanaji wa eneo hili la Mloganzila wakati ulipokuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Nimewapongeza sana kwa uzinduzi wa chuo hiki cha afya cha MUHAS siku hii ya leo. Ninapenda kuishukuru serikali ya Tanzania, Benki ya Exim ya Korea, Samsung, Medline Medical, KOFIH, Yonsei University, Global Quorum na kila mmoja wenu kwa kufanikisha ujenzi wa chuo cha afya cha MUHAS. Natumaini chuo hiki cha MUHAS kitakuwa hospitali bora na fanisi sio tu hapa Tanzania bali Afrika nzima.
Rais, uzinduzi wa hospitali hii ni mwendelezo wa utekelezaji wa dhamira yako ya dhati ya kuleta maendeleo ya kweli katika nchi yetu ya Tanzania. Na Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa uongozi wako thabiti na tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema na aendelee kukupa ujasiri wa kuiongoza nchi yetu na kulinda rasilimali za nchi yetu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo kutokana na uongozi wako ndani ya miaka miwili tumeweza kuyafanya ambayo mengine Mheshimiwa Rais tulikuwa tumeyakatia tamaa. Mheshimiwa Rais, uwepo wa hospitali hii ya taaluma utakiwezesha Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kutoa mafunzo ya hali ya juu kabisa kwa wanafunzi wa fani za afya kwa ngazi zote na kuwezesha kutoa wataalamu wabobezi kwa maendeleo ya sekta ya afya nchini. Aidha, hospitali hii itatoa huduma za afya za kiwango cha juu kabisa na zenye hadhi ya kimataifa na hivyo kuendelea kupunguza haja ya kupeleka wagonjwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu.
Mheshimiwa Rais, wakati unaingia madarakani, vitanda vya wagonjwa mahututi vilikuwa ni vitanda 21 tu. Mwaka 2017 tuna vitanda vya wagonjwa mahututi Muhimbili 75. Tunaweza kuwahudumia wagonjwa mahututi 75 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Rais, hii ni kazi yako, huu ni uwekezaji wako. Lakini wakati Mheshimiwa Rais unaingia madarakani, Muhimbili walikuwa na vyumba vya upasuaji 13, leo tuna vyumba vya upasuaji 20. Watu walikuwa wanasubiri mpaka miaka miwili kufanyiwa upasuaji. Mheshimiwa Rais, leo Muhimbili upasuaji umekaa sana ni miezi 6. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaendelea kukupongeza. Lakini tumeambiwa hapa kutakuwa na vitanda vya kusafishia figo, dialysis. Wakati unaingia madarakani Mheshimiwa Rais, Muhimbili ilikuwa na vitanda 17, leo tuna vitanda 42. Mheshimiwa Rais, huu ni uwekezaji wako, hii ni kazi yako.